Tazama PTVTanzania, ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja. Nadhani wengi bado wanajiuliza ule ubunifu wa Diamond Platnumz. Nadhani H Babu uliona Diamond aliingia pale na ubunifu mkubwa sana akiwa kwenye mashine moja hivi, yani yuko juu kabisa mshikaji.
Na ipo siku mtashangaa Diamond anatua na private jet kwenye show, sio helicopter, atatua na private jet kwenye show.
Mambo anaingia.
Kwa sababu achana na helicopter, sio anze kuzunguka zunguka, sio itafute pa kupaki, sio mtasikia yule inatoa tu inapaka karibia na goli, anashuka, show inaanza. Kwa sababu uwezo anao, fedha anazo, Mungu kamjalia. Mimi namuombea kwa sababu Diamond akipata mimi ndo nimepata. Sasa lazima nimuombee mema. Nitamwombeaje mabaya? Wengi wamefanya tu ubunifu mzuri, mimi nimeona. Whozu pale na alifanya nao ubunifu mzuri.
Whozu.
Alifanya nao ubunifu mzuri. Wengine wameingia vizuri, wakina Billnass wamefanya vizuri, wakina Marioo wameingia vizuri. Yaani Baba Levo mwenyewe aliingia vizuri. Yaani mimi nimependa yani kwamba show ilichangamka. Mbosso Khan, Zuchu si uliona pale sasa akapiga kile kionjo cha ile ngoma ile, alipiga tu kionjo fulani hivi tu kama unakijua ile siri ya kumkaba mwanaume. Hayo mambo ndio sisi tunayataka. Kwa hiyo bana, na Rayvanny uliona pale alivyoingia. Yani kwa kifupi show ilikuwa noma yani. Unajua watu washindwa kuelewa kitu kimoja. Kuna mtu anapopanga show, nataka niwaelimishe tu watu wanaopangaga show. Unapopanga show usifikirie kwamba kila show basi kila msanii akiingia afunike. Hicho ndo kinacho washangazaga watu wengi sababu ya uelewa hawaelewi. Kuna kufunika show kwa kushangiliwa kinafiki.
We.
Na kuna kufunika show watu wametulia wanakutazama, wanaenjoy unachokifanya. Ndio maana mara nyingi unaona show ambazo mtu anafanya vizuri kabisa, sio mpaka watu wakushangilie sana. Sasa watu hawaelewagi hicho kitu. Wakitaka kujua watu wanashangilia kila kitu, aingie DJ akipiga magoma tu wanashangilia tu, na hakuna msanii na wana vibe hata kuliko msanii akiingia. Jiulize hapo. Alafu kingine tena, wao wenyewe tu sasa wale mashabiki, kwa nini sisi wasanii wa zamani sio wanatupenda? Kwa sababu mimi nikipiga goma langu mimi nawakumbusha zamani. Mtu anakumbuka kipindi hicho hata la kununua sufuria hana. Geto kwake labda ndiye atumia koroboi ndo anasikia goma la mpenzi bubu. Kwa sisi ndio maana mashabiki wanatupenda sababu tukipanda pale tunaamsha. Sasa kuna mtu anataka yani kwamba eti huyu labda show yangu nipange watu waliotoa ngoma mpya tu za mwaka huu sasa ndo akafanya show. Show haziko hivyo. Show zina makundi na ndio maana unaona kuna hatua baada ya hatua. Uliona Chege na Temba pale sasa alivyopanda.
Ni mapango tofauti.
Umeelewa maana yake? Ni kwamba hivi ngoma za zamani zimeshangiliwa sana. Maisha ndo yako hivyo. Usikae kusema unaujua mziki wakati hujui. Usikae kupanga kitu kwa kuhisi eti kwa sababu labda issue yetu labda sasa tunaandaa labda Mwanza. Lakini Mwanza bana sasa tunahitaji labda wasanii wote watoa nyimbo mpya. Hakuna dunia hivyo. Yaani kuna mtu anaweza akaishi na wimbo wake hata miaka 20. Lakini ukisema yupo, watu wanaenjoy, watu wanapenda kila wanachokiona. Na ndio maana unaona ngoma zinazoshangiliwa sana huwa ni ngoma za zamani, sio ngoma mpya. Fuatilia hicho.
Zamani ndio watu
Ndio watu wanashangilia sana kuliko ngoma mpya. Wewe fuatilia. Ushaelewa? Kwa hiyo watu wajifunze hivyo vitu kwenye uandaaji wa show. Usio unawaza kwa nini fulani hajatoa ngoma, kwa nini fulani hajatoa, kwa nini labda hivi na hivi, no. Mnafeli kwa sababu lazima ujue mtiririko wa mashabiki. Wewe sio shabiki. Shabiki yeye anachokitaka ni kitu tofauti kabisa na unachofikiria. Kwa hiyo mimi nawasihi tu waandaji wa mashow wawe makini kwenye uandaji wa show, wakumbuke wasanii wa zamani. Mimi nimependa Wasafi wanakumbuka wasanii wa zamani. Ndio maana umeona kina Chege na Temba walikuwepo, wamepiga show kali na wasanii kibao walikuwepo pale ambao ni wengi, surprise zilikuwa ni nyingi. Kwa hiyo mimi kwanza nilifurahi, nilibaki sikwenda, lakini nikawakilisha WCB team kwenye Kumsindikiza ndugu yetu mwenzetu, msanii mwenzetu Haitham. Kwa nilienda kuwakilisha WCB wote mimi kama H Baba. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima tujigawe, sio wote mnaenda, na ndio mimi sema mimi siendi. Lakini Mungu na yeye ana maamuzi yake, ana mambo yake mengine. Kwa hiyo mimi kubaki kwangu pia niliwakilisha wenzangu kwenda kule, nikaiwakilisha timu nzima WCB. Ametangulia ndugu yetu na sisi tuandae safari yetu. Kila mtu anatakiwa kuandaa safari yake. Sema Wasafi Festival imevunja rekodi.
Rekodi.
Yes. Wasafi Festival imevunja rekodi. Unapozungumzia Mtwara, Wasafi Festival imevunja rekodi kwa sababu unajua watu walijaa mpaka wakashindwa kuwaweka sehemu nyingine. Yaani watu wanakaa wapi, waende wapi? Kwa kuna watu waliishia kukaa nje sababu ndani kushajaa. Na Diamond kajaza siku mbili. Yaani hiyo siku ya kwanza baada ya tatizo sasa la umeme lile, akaona
Siwe kikwazo.
Yani acha niwafurahishe mashabiki zangu kwa sababu wamekuja kwa sababu yangu mimi, wamekuja kwa sababu ya Wasafi, ushaelewa? Na hii imeenda, maana yake hii imeenda, uikamilishe ili iende kweli kweli. Kwa hiyo ndio maana kesho yake akaikamilisha kuwa imeenda. Kwa Diamond ni mtu ambaye ana akili sana. Ingekuwa msanii mwingine asingerudia kufanya show.
Angekuwa mwingine.
Angekuwa mwingine. Wengi tunajua viburi viburi tu, mtu anajifanya yuko busy na lakini shabiki anaheshimika sana. Diamond anaheshimu sana mashabiki zake. Kwa mashabiki zake amewapa kile kitu roho inataka. Ndio maana alisema kesho nitafanya bure.
Njooni.
Njooni, hakuna kiingilio. Ni msanii gani sasa anaweza kufanya hivyo? Msanii hata kama swala umeme limetokea wala yeye wala hata sio tatizo.
Anyway, nishapiga mtonyo wangu hapa.
Wala hata sio tatizo. Kwa vitu vingine sasa wewe umeona umeme, H Baba hakwenda. Kuna vingine vingetokea. Ndio sasa nikwambia kitu. Nyinyi mmeona umeme tu lakini H Baba hakutokea pia, sawa? Sasa H Baba angetokea hata msingezungumzia umeme sasa hivi. Kwa hiyo yani kuna vitu vingi sana kwenye ushindani wa kazi zetu sisi kama wasanii. Sio kila mtu anatamani ufanye kitu bora. Mwingine anatamani kukuangusha tu, mwingine yupo kwenye mtambo yeye kazi yake tu anaamua tu sasa acha leo sasa muda huu tu acha sasa nilizime. Yani sasa ni mfano kuna mechi moja hivi ilikuwa ya Simba na Yanga. Kila Simba wakaenda kushangilia umeme unakata.
Lazima switch.
Wakirudi waona Simba kashapiga mtu goli yuko tayari. Ushaelewa? Alafu tena inaenda Yanga anasawazisha, Simba akienda kushambulia tena wanakata. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, ni maisha ya mwanadamu, lakini kikubwa tu ni kwamba Diamond anaishi na watu wake kwa kuheshimu. Ndio maana alichokifanya yeye akarudia show yake akafanya vizuri sana. Mimi nimependa kile alichokifanya, nimependa sana kwa sababu mashabiki wameenjoy. Yeah. Tazama PTVTanzania ndio habari ya mjini, wewe usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja.